Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Naam, ebana mfuatiliaji wa King Po TV, tuko mitaa ya njia panda, sehemu ambayo nimeweza kuelekezwa kwa dada ambaye ameweza kukutana na changamoto nzito sana, changamoto ambayo naweza nikasema kwa uchache wa maelezo ambayo mimi nimeweza kupewa, nimeweza kuona kwamba ni jambo kubwa sana. Hii ni mara baada tu ya binti ambaye yeye bana ameweza kutembea na mume wa rafiki yake, na mwisho wa siku bana rafiki yake akasema sio kesi, ambacho nitakifanya utakiona, na mwisho wa siku bana binti akadumbukia katika wimbi la uchizi. Mpaka sasa ninavyoongea binti huyo ni kichaa kabisa. Nimeweza kupewa taarifa hizo na kupigiwa simu na kuweza kuambiwa bwana King Po lazima uweze kuhusika kwa uchache wako wa msaada wako, basi uweze kumsaidia binti huyo pia, kwa sababu una uhitaji mkubwa sana wa kuweza kufika. Nikasema sio mbaya, kwa sababu lengo letu ni kuweza kuwasaidia watu wenye matatizo yao kwa uchache tulionao, basi nikasema sio mbaya kama nikiweza kufika. Na hapa bana nishafika na mwenyeji wangu, nadhani ni muda wa kuweza kumpigia simu kuweza kufahamu kwa upande wake sasa tampata vipi, maana sasa nishafika katika mitaa hii na sijui uelekeo. Kama ambavyo unaona hapa nimetulia kidogo ili niweze kupata maelekezo kwa uchache ili niweze kukutana naye. Kikubwa tafadhali tu kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa uweze kupata full information. Wacha tumpigie dada yetu kuweza kufahamu, maana nimeshuka hapa sielewi ni sehemu gani ambayo nitaweza kuingilia kutoka hapa, ila haya matukio bana kiukweli yanashangaza kweli kweli. Kutembea na mume wa mtu, mwisho wa siku ameweza kugeuzwa kuwa chizi. Sasa tutakwenda kuzungumza na dada ambaye ameweza kutupigia simu kuweza kutuambia kwa upande wake nini.
Halo.
Hey, hello dadangu.
Be,
Habari?
salama za kwako?
Ah, salama. Sasa mimi nimefika njia panda hapa. Naona sielewi mwelekeo wa kutoka hapa.
Ah,
Naona tu kuna mtelemko.
uko njia panda hapo? Sasa wakati umeniambia kwamba unakuja, nilisogea huku, nilikusubiria huku karibia na yeye alipo hapo hapo njia panda, hapo hapo njia panda ulipo, uliza njia inayoelekea kwa Kajima.
Nani huyo dada? Kajima.
Eh,
Kajima. Umesema kwa Kajima? Ah, okay, sawa.
ulizia hapo, watakuelekeza utakayo tutakutana.
Ah, okay, sawa. Kwa hiyo naweza mpaka ni bodaboda au kwa mguu, maana sielewi umbali wenyewe.
Mwendo wenyewe unatumia kama dakika 4 hivi 5.
Ah, okay basi sawa. Nikifika hapo basi nadhani nitakutafuta.
Utaniona.
Haya, sawa, shukrani sana.
Ah.
Ah. Bana mfuatiliaji wa King Po TV, kama ambavyo nimeweza kukwambia kwamba tumeweza kupigiwa simu na huyu dada ambaye nimeweza kuzungumza naye, yeye ndo ameweza kutupigia simu na kuweza kutuomba bwana tuweze kufika mitaa hii ya Ubungo, fuzi ni Ubungo fulani hivi, na kuweza kujihakikishia tukio ambalo limeweza kumtokea mwanadada ambaye ameweza kutembea na mume wa rafiki yake na mwisho wa siku ameweza kulogwa. Bana, sasa hapa bana nadhani ni wasaa kuweza kutafuta uelekeo wa bodaboda na kuweza kuangalia tunafikaje fikaje, maana nafikiria huu mteremko ambao nauona mbele yangu hapa mpaka kufika huko ambako nimeelezwa sijajua ni muda gani. Wacha tuchukue usafiri na kuweza kufika katika eneo husika.
Macho kodo nacho mbele siamini, nakula toto nimesacho sembe maini, kichombogo mekipiga ndele kihuni, kilichokosa soko kimepanda thamani, nagaragara kama yatima kikumbuka msibani, mapenzi samaki kachina, mwiba umeshika shingoni, nitamdekea nani? Kinda mama simoni, mboni bado kizani, ukuta mbele sioni, nitamdekea nani? Kinda mama simuoni, mboni bado kizani, ukuta mbele sioni, pameziba Yani mbele sioni, yeah. Upenyo hakuna no, pashajengwa kwa zege, hapabomoki kwa teke.
Naam, ebana mfuatiliaji wa King Po TV, tumekutana na dada ambaye aliweza kutupigia simu na kutupa maelezo kwa ufupi, na sisi tukamwelewa na tukasema sio mbaya kama endapo tukifunga safari kuweza kufika eneo husika kuweza kuzungumza na dada yetu, lakini pia kuweza kuona sasa namna ambavyo dada huyu ambaye amegeuzwa kuwa chizi hali yake ilivyo kwa sasa. Kwa hiyo nimeweza kukutana naye hapa, japo da uko njiani bwana, maelekezo ambayo nimeweza kupewa mpaka kufika hapa ni shida sana. Inabidi unipe pole kwanza.
Pole sana.
Maana nimezunguka, napita huku, nimefika pale njia panda, ananipigia na kupigia simu ananiambia upo huku tena, da nikashangazwa sana.
Nimesogea huku ili niweze, yani tuweze kupata mwelekeo mzuri, sababu maeneo haya nilipo ni karibu sana na huyo mtu alipo.
Okay.
Kwa ndio maana nikawa nimekuja kuwasubiri huku, ila tusipoteze muda, tunaweza tukaelekea sehemu husika kabisa, sio mbali na hapa.
Na sio mbali. Okay, sawa. Kwa uchache labda tuzungumze kidogo. Nataka kufahamu wewe ni mko vipi katika mahusiano? Unahusiana vipi na dada?
Mimi yule ni rafiki yangu, rafiki yangu sana sana sana, ni rafiki yangu, na ndio maana nilivyoona akakutana na tatizo, ndio maana nikaamua kufanya hivi ili niangalie kwa namna moja au nyingine naweza kumsaidia.
Okay, sawa. Na tatizo lilimwanza lini? Maana wewe umetucheki jana. Tatizo hili lilimwanza lini?
Ni kama wiki mbili hivi zimepita. Nilimwona tu amebadilika ghafla, na muita akija nyumbani mnaweza mkaa kwenye maongezi ukashangaa amebadilika. Kila unapomuuliza yani hakupi jibu lilo kamili. Ukienda kwake vile vile yani aeleweki. Mwisho wa mwisho kilichokuja kuniumiza zaidi ndo nikamkuta yuko sehemu ambayo sikutegemea, yani sikutegemea na wala sikukaa na kufikiria. Ndo nikamkuta yuko jalalani, yani amechakaa eleweki. Kwa hiyo hicho kitu kimeweza kuniuma sana, yani kimeweza kuniuma na mpaka sasa hivi mimi mwenyewe sielewi tatizo ni nini.
Okay, sawa. Vipi labda kwa tetesi ambazo umeweza kuzipata? Tetesi zote zile ambazo umeweza kuzipata maybe
Kwa kweli tetesi, kuna rafiki yake ambaye ni rafiki yetu alikuwa anadai kwamba yule anatembea na mtu wake, ila ni habari ambazo mimi sina uhakika nazo na sielewi kama ni kweli au la. Ndio hizo tu tetesi ambazo mimi nazisikia.
kwamba ametembea na mume wa mtu, mume wa rafiki yake kabisa.
Ametembea na mume wa rafiki yake, lakini mimi sina uhakika na sijui kama ni kweli au la.
Huyo rafiki yake unamfahamu?
Ni rafiki yetu wote, isipokuwa mimi sijabezi naye sana yule, nimebezi sana na huyu. Labda yeye ndiye alikuwa wamebezi sana, wako Bennett sana. Kwa hiyo siwezi nikajua kama ni kweli au hapana.
Lakini kwa upande wake mahusiano yake labda unamfahamu, labda shemeji yako au hajawahi kukutambulisha shemeji yake? Shemeji yako wewe?
Ni mtu ambaye anakaa peke yake na hajawahi kunitambulisha kwa mtu yoyote kwamba huyu ni mtu wangu au ni shemeji yangu. Hajawahi.
Wewe nakuona una mtoto hapo na nataka kufahamu yeye pia ana mtoto labda?
Hapana.
Hana mtoto. Na ndugu wamezungumziaje tukio hili? Wao wanazungumziaje? Uliwashirikisha kabla ya kuweza kutafuta sisi?
Kabla ya kuwatafuta nyie, nilimtafuta kakaao moja. Kakaao nilivyomtafuta kumuuliza, amenijibu majibu aliyoyatoa sikulizika nayo. Maana nimejaribu kufanya upelelezi juu ya familia yao na wakaniambia kwamba kila jioni wanaenda kumchukua pale na kumpeleka nyumbani. Na wanamchukua pale jalalani kwa sasa hivi.
Wanamchukua wapi?
Nilivyojaribu kumweka kakake chini, kwa sababu kwa wako wawili, ni yeye na kakake, na kumuuliza vipi huyu ndugu yangu, akaniambia na wao hawajui, yani hawajui na wala hakuna chochote walichokifanya. Japokuwa ndio hivyo wanaenda wanamtoa huko jalalani, wakimweka ndani, akiwaponyoka tu kidogo Anaondoka, anakuta shaondoka.
Kwa muda mwingi anakuwa anashinda hapa jalalani. Na una hakika kama tukienda sasa muda huu tunaweza tukampata?
Na uhakika, yani na uhakika mara nyingi anakuwa yuko pale. Mara nyingi anakuwa yuko pale.
Sawa, na sio mbali labda.
Sio mbali na hapa. Yaani sio mbali, hata dakika 2 haziishi nadhani.
Basi tupe uelekeo tuweze kufika sehemu ambayo yupo huyo dada. Mfuatiliaji wa King Po TV, sasa hapa kinachofuata ni kuangalia uelekeo wa kwenda sehemu husika ambayo binti huyo tutakwenda kukutana naye. Sasa dada yetu atatuongoza, maana yake akasema sio mbali na ni kama dakika chache tu tutaweza kufika huko. Sasa wacha tuangalie da ese matatizo ya dunia kweli kuna mengi bana. Kuna mengi sana ndugu zanguni. Kikubwa tu tuzidi kuomba Mwenyezi Mungu, lakini pia haya ambayo tunakumbana nayo pia yawe funzo, yawe funzo kwa wengine. Wacha tufike sehemu husika ambayo tutakwenda kukutana na huyo dada ambaye anasadikika kama amerogwa uchizi kisa mume wa kisa
Kwa maeneo haya kuanzia hapa, kuanzia humu kwenye poli, ili poli ndo sehemu yake. Kwa maana yake tukiangalia angalia humu vizuri hatuwezi tukamkosa. Yuko humu humu.
kwamba anakuwa anashinda shinda muda wote.
Anakuwa anashinda humu. Yaani hapa ndo sehemu yake ya kushinda. Inawezekana hata kulala, ingekuwa inawezekana kulala angekuwa analala, ila ndo hivyo ndugu zake wakija jioni ndo wanamtafuta, wanamchukua.
Da. Mbona tunaweza tukampata kweli? Maana tunaona jalala bado liko empty.
Hapa liko empty, ila tuweze kusogea, tunaweza kusogea huku mbele kwa sababu ni kubwa, ni sehemu ambayo ni kubwa hii.
Okay. Aha. Kwamba kuna yaani kwamba anakuwa na hama hama. Mwingine anakuwa yupo.
Anahamahama, akai sehemu moja, anahamahama.
Okay. Okay. Na wewe labda kwa upande wako hili jambo unaamini katika uchawi kwamba inawezekana ni uchawi ukahusika?
Kadiri jinsi alivyoumwa,
Unashikia tu, eh?
naweza nikaamini
Unaweza ukaamini.
kwamba kuna chanzo ambacho kimeanzilisha, yani kimefanya haya yote mpaka kawa hivi jinsi alivyoanza. Yani, mimi mwenyewe naweza nikaamini kwamba ni ushirikina, sababu ni mtu ambaye namjua. Ni mtu ambaye namjua. Ningekuwa simjui sawa, ila namjua. Ni mtu wangu wa karibu sana.
Hapa naona kama tumefika mwisho sasa. Huko kuna barabara na sehemu ni kubwa, sema kudumbukia humo ndani kweli tunaweza tukadumbukia na mtoto kweli.
Naomba turudi upande
Upi?
huu kama tunateremka hivi.
Okay, sawa. Mfuatiliaji wa King Po TV, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kuweza kufahamu hili jambo bana. Kiufupi inasikitisha sana. Kwa hiyo ndugu hao mambo haya labda kumpeleka labda kwa nani, mchungaji labda kwenye maombi hajazungumzia chochote kile. Maana si kawaida.
Hawajazungumza, ni watu ambao yani
Au kwamba wako makini.
hawako makini, hawako makini.
Okay. Naona kama kuna mtu pale.
Ndio huyo hapo. Ndio huyo hapo, mtu mwenyewe unamuona hali yake jinsi alivyo, unamuona.
Hebu sogea kwa hivi kidogo. Anakuwa anapiga maana das, unajua vichwa wengine wanakuwa anapiga.
Hapana, huyu apigi.
Sogea tena kidogo, sogea kidogo. Okay.
Apigi, yani huyu hana shida, apigi. Mara nyingi huwa anakujaga hapa namuona, naongea naye, ila ndio hivyo vya kuongea yani havieleweki.
Bana. Unajua kidogo nakuwa naogopa kwa sababu nishaipigwaga katika tukio kama hivi ujue.
Amna, huyu hana shida. Huyu hana shida, apigi.
Hana shida kabisa. Sogea kwa hivyo, sogea kwa hivyo. Njoo kwa hivi, njoo kwa hivi. Hana shida.
Hana shida. Hana shida, apigi.
Hebu fanya kama unaenda pale. Shika hii mic. Jibu anza kumuuliza maswali yote. Saidie.
Love. Love. Mimi nani?
Wewe.
Unijui?
Mimi nilimwambia yule simtaki.
Mweke mic asikie. Kwa hiyo ndo hivyo hivyo.
Kama ulivyoona hali halisi.
Ise.
Mfuatiliaji wa King Po TV, nilimpa mtihani kidogo dadangu nipime kama je hapigi, kwa sababu kiukweli naweza nikaongea kama mtu anaweza kahisi kama nachekesha au natania. Tushakutana tukio ambalo liliweza kunijeruhi la kichaa hivi hivi, lakini naona kabisa kwamba kwa upande wake yeye yuko sawa, yuko sawa kabisa. Ngoja jaribu kumuuliza maswali kwanza kidogo. Jaribu kumuuliza maswali kidogo ili tuangalie na mimi je atanijibu kitu gani. Naam, mfuatiliaji wa King Po TV, tafadhali tu endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Bado yani hapa naona kama utajua nini ambacho wewe unaweza kusogea kidogo nawe uonekane kidogo, kwa sababu ni najua ukiwa naye karibu inawezekana ikawa sahihi kidogo. Unaweza kukaa kwa upande huu hapa afu mimi nikazungumza naye. Ila kama umesema apige ni shida, tunaweza tukazungumza naye kinanili. Ungechuchumaa kwa sababu yes. Unaona anaondoka sasa.
Hamna, aondoke.
Mshike, mshike. Ungemshika mkono au yeah, hivyo. Mshikilie, mshikilie. Nataka tuongee naye.
Love. Si umesema unanitania?
Tuongee naye kwanza kwa uchache.
Haya, tulia basi.
Mwambie jaribu kumzuia asiondoke.
Tulia hapo, sawa?
Anaitwa nani?
Love.
Bana. Love. Love. Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh? Eh? Love. Love. Mambo.
Poa.
Unafanya nini hapa jalalani? Mbona design kama sio sehemu sahihi ya wewe kuwepo hapa?
Si mimi hapa hapa si ndo napoishi hapa. Mimi ndo napoishi. Kwani wewe huoni kitanda changu kile pale? Kitanda changu kile pale. Mimi ndo napoishi hapa.
Alikuleta nani hapa?
Si yule rafiki yangu yule ndo sijui mimi.
Haujui aliyekuleta hapa. Hapo unakula nini?
Chips puku.
Makubwa sana. Ada. Haya ni makubwa kweli kweli. Ila kuna muda naona kama anakuwa anaelewa hivi ukimuuliza swali.
Kuna muda mwingine akili zinakaa sawa, kuna muda mwingine ndio hivyo. Yaani ndio hivyo tu, yaani yeye ndio hivyo. Sababu nishakaa naye muda mrefu, muda mwingine nilichukua kama masaa mawili hivi hapa hapa jalalani. Najaribu yani kumuuliza kilichokukuta nini, kuna mengine ananijibu, unaenda sawa, kuna mengine ndio hivyo. Yaani ndio hivyo tu, lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo kadri anavyozidi kudata, yani kadri anavyozidi kudata.
Kwa kuna muda ukimuuliza swali anaanza anazungumza kile ambacho kimemsibu.
Yeye anachokidai.
Mshike mkono asiondoke.
Love, love, njoo ukae hapa.
Love, kaa bwana tuzungumze kidogo, usituogope.
Kukuona. Usiogope, usiogope sawa? Mimi ni rafiki yako, nimekuja kukuona sawa?
Na wewe unakuwaga unakuja kumwangalia hapa kila siku au una siku ambazo unapitiliza kuja kumwangalia
Kuna muda mwingine kwa kweli najua na uoga kwa sababu mazingira yenyewe ndio kama hivi unavyoyaona. Kwa muda mwingine ndio hivyo, kwa kuwa ni rafiki yangu, najitoa mwanga tu nakuja kumuona. Lakini yeye anachosisitiza zaidi, anasisitiza rafiki yake kwamba ndiye aliyemleta hapa.
rafiki yake?
Rafiki yake. Sasa sielewi huyo rafiki yake kamfanya nini.
Mfuatiliaji wetu bana, huyu ni dada ama binti ambaye ameweza kurogwa, na kurogwa kwake bana, kuna muda anakwambia kutokana na maelezo ya rafiki yake hapo, ameweza kutuambia bana, kuna muda ambao unaweza kuzungumza naye akakuelewa na akakwambia kila kitu, ila kuna muda akili ndo zinahama kabisa, kama ambavyo unaona hapo, yaani kwamba hapo haelewi chochote kile na uwezo ukazungumza naye chochote kile akakuelewa vizuri. Kama akikuelewa basi kwa sekunde kadhaa, na sekunde hizo hizo anapoteza network. Hii naweza nikasema ni hali halisi ya jambo ambalo unaliona hapo. Na hili tukio bana, naweza nikasema mimi kwa upande wangu limeweza kunigusa sana na kuweza kutamani japo kuweza kuangalia nini cha kuweza kumsaidia bibie huyu ambaye tunamwona hapo. Sasa nataka kufahamu mama mtoto, nataka kufahamu kitu kimoja, japo tunajua kuna jua kali hapa, ila tuvumiliane kidogo. Maana najua mtoto tumekaa naye katika sehemu mbaya, ila tuvumiliane kidogo, tuzungumze tu kwa uchache, ili tuweze kumalizana na tuangalie namna gani ambavyo tunaweza kumsaidia kipenzi chako, rafiki yako, ndugu yako. Sasa nataka kufahamu kitu kimoja. Kwanza kabisa, Umesema kwamba kuna muda ambaye anamtaja muhusika ambaye kaza kumleta hapa. Hii sasa inaenda katika imani gani? Tuipe katika imani ya kishirikina au tuipe katika imani gani?
Yaani hii mimi naona tuipeleke katika imani ya kishirikina. Yaani moja kwa moja ni kwamba huyo mtu kachezewa tu. Kachezewa.
Akuja.
Kachezewa.
Yaani huyu kalogwa moja kwa moja. Yaani kalogwa japokuwa sijui ila kalogwa kwa kweli. Na hapo kulogwa si, yani hapo ndo mimi ni naangalia nyie mnaweza mkampa msaada gani.
Na huyo rafiki yake ambaye inasadikika ndo kafanya hivi vitu, sijui kama naweza tukampata au
Kwa kweli huyo kuja kumpata ni ngumu, ila labda tukiweza kufanya unanili, sababu yeye ni mtu ambaye anafanya kazi na hapatikani mara kwa mara mtaani.
okay, sawa kabisa. Kwa hiyo namna gani sasa tunaweza tukajaribu kumpata huyo ili kuweza kujua kama ni kweli yeye kafanya? Maana tunaweza tukasema kwamba ni yeye kafanya afu kumbe akawa sio yeye, tukawa tunachuma dhambi. Au leo una uhakika kama ni yeye kafanya?
Mimi uhakika naoweza kuwa nao ni kutokana na maongezi yake yeye mwenyewe.
Huyu dada, huyu Love.
Love. Manake yeye toka anze kuwa hivi anadai rafiki yake, huyu rafiki yangu ndo kanileta hapa, ndo kanifanya hivi, nimetembea na mume wake, nimetembea na mume. Sasa hiyo ndio iliyokuja kunipa imani ya kwamba tetesi ninazozisikia zikawa kweli. Maana mtu mwenyewe ndio kama hivi.
Kumbe naye kuna muda anasema kwamba ametembea na mume wake, mume rafiki yake.
Kuna muda anaongea hivyo.
Love. Love. Love mambo? Love.
Tukapa.
Apigi lakini.
Apige. Apige vitisho vyake ndio kama hivyo.
Okay, sawa. Love, naomba unachokula basi na mimi. Love. Bana, tuko na Love kama ambavyo unaona binti ambaye ameweza kupewa uchizi mara baada tu ya kuweza kutembea na mume wa rafiki yake. Wanawake bana, tuwe makini. Si niseme wanawake muwe makini, sisi wanaume bana, sisi pia tuwe na umakini fulani, kwa sababu tunaweza tukasababisha vitu vingine kwa watoto wa kike ambao pengine labda wanategemewa na familia kwa namna moja ama nyingine, alafu mwisho wa siku unaweza kumsababisha mtoto watu kama hivi na kwa sio vizuri kabisa.